Leo, kesho, kesho kutwa watoto wetu wanarudi shuleni. Kuna pendekezo kwamba hawa watoto, especially high schools, wakati wanarudi shuleni wanafanyiwa uchunguzi, wanapimwa kujua kama wao ni watumizi wa dawa za kulevya, kama anafuta bagi na hiyo vitu vingine wanakula, akipatikana ni home. Yes, sasa hapo ndio mzazi unaanza kudeal na mtoto wako. Kama hukujua, utaambiwa na daktari, huu mtoto wako amekuwa akitumia hii na hii na hii. Of course lazima ushauri utaanza na mambo mengine yatafuata. Wazazi, mko pamoja na walimu wakuu na washikadau kwenye Wizara ya Elimu kuhusu hili? Na pia Waziri Magoha akatangaza katika shule zetu, ukweli usemwe na tuweke mambo wazi, tuache kufichana. Kuna tabia mwitu, kuna tabia zingine ambazo huwa zinaendelezwa na hawa watoto wetu. Hatuwezi jua kama wazazi, lakini shuleni zinajulikana. Kuna wale watoto ambao hujihusisha katika mapenzi ya jinsia moja, lesbians na mambo ya gay. Waziri Magoha akasema mtoto wako akijulikana kwamba yeye ni lesbian, hizo ni shule za wasichana, ama gay kwa shule za wavulana, nyumbani awe day scholar. Hiyo matabia mjue vile mtaongea na watoto. Unaunga mkono kama mzazi, una mawazo tofauti mengi kwenye mjadala wa Jambo Kenya kati ya saa 1 na saa 2. Ningependa kusikia kutoka kwa wazazi zaidi.